Serikali imeombwa kuchukua hatua za haraka ambazo zitasaidia kunusuru jengo moja la ghorofa lililopo katika mtaa wa Kinondoni Shamba kutoporomoka na kuleta maafa kufuatia kuwepo kwa shimo kubwa lililopo pembezoni mwa jengo hilo. Wenyeviti wawili wa serikali za mitaa kutoka Kinondoni mjini na ule wa Kinondoni Shamba wametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam baada ya kubaini kuwepo kwa shimo hilo ambalo wamesema limekuwa likiongezeka kina chake kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Sasa inavyoonekana ni mabomba haya ya siku nyingi yanayopeleka maji baharini yamechoka. Kwa hiyo hapa chanzo chake mvua hizi zilivyonyesha, kwa hiyo bomba limepasuka chini, kwa hiyo yale maji yakawa yanakula chini kwa chini, ndio mpaka likajitokeza ili shimo hadi huko juu.
Athari kubwa kwanza kubwa ni swala zima la usalama wao, kwa sababu hii kama unavyoona ni mmomonyoko wa ardhi ambao umesababishwa na miundombinu kuwa na athari ya kubomoka. Sasa inakuwa inakula ardhi. Sasa mwisho wa siku inahatarisha usalama wa nyumba hii ambayo iko karibu na jirani, katika hii athari iliyojitokeza, kuweza kuona kwamba tunafanyaje kuweza kuisaidia hii nyumba na wananchi wanaishi hapa kuwa katika mazingira salama na kuondoka katika hii hali ambayo inaweza kujitokeza.
Mimi nawashauri juu watusaidie kutokana na hii hali iliyokuwepo si nzuri, wakati wote inaweza ikatuletea tafrani kadiri mvua itakapokuwa inaongezeka siku hadi siku. Mvua zinaponyesha japo kidogo, lakini panazidi kuwa panachimbika. Ni kwa hiyo kadiri panavyochimbika inaweza ikatuletea athari kubwa.